Ama kwa jina langu naitwa Isaya. Kwa ukweli hii kitu yenye mzee ametuchagulia, mzee sio mzee, tunasema ni mzee, lakini Ruto, hii cabinet yenye amechagua, kama ingekuwa hivyo angewaacha waendelee kazi. Sasa anakuja kututanganya tena, amerudisha wakina Ndiki Ndiki sasa. Si ningeli aache. Hiyo cabinet hatutaitaki tena, hatutaki, kama sisi tumekataa. Kama vijana tumekataa kabisa. Na tena tuko bado maandamano tena tunaendelea, tuko njiani.
Mimi naitwa Peter. Mimi ningependa kuzungumza juu ya hizo appointment Prezo amefanya ya ma-CS. Napenda kumuuliza hivi, kama ulifuta watu kazi, umewasimamisha, mbona unarudisha wengine, wengine unawaacha? Unajua kama uliwatoa waende wote nyumbani, kuwa fair, wote waende nyumbani. Hatutaki ulete watu wenye walikuwa huko na tuliona serikali yako ilifeli. Kama Kindiki, si watu walikuwa wa street, Kindiki kazi ilimshinda. IG unaona ameresign, alafu unaturudishia Kindiki, unamaanisha nini? Sisi tunataka uchague technocrats kutoka hii Kenya mzima. Kuna watu wamesoma, chagua hawa. Toa sehemu tofauti tofauti, sio wale ambao uliwafuta kazi tena ndio unawarudisha. Hapa hatuoni seriousness. Hapo hujasuluhisha shida moja ya Gen Z. Sasa si unaona Tuesday watu wakirudi kukuambia tena, utasema ulisikia kweli? Utasema wako vibaya? Haujasikia, Mr. President.
Naitwa Brayo. Nilikuwa nataka niongelelee hiyo appointment za Mr. President. Nimeona amerudisha wale ma-CS wenye walifuta kazi. Ndio maana nilikuwa swali langu nataka kumuuliza ni hivi. Mbona unatoa mtu kazi tena unamrudisha kazi? Na watu hapa nje wanataka kazi. Hakuna kitu eti mnatuambia eti amefuata nyayo za Kibaki. Kibaki alitoa watu tena akaweka wengine wapya. Tumekasirika na tunataka uweke mawaziri wapya, sio kurudia. Huwezi vaa nguo yenye imechafuka tena urudishe kwa mwili. Imeshachafuka bwana. Na mimi naona maandamano bado haijaisha. Haijaisha. Tuesday bado ni mapema, mapema sana.
Majina ni Mosoti. Mi sioni kitu yenye rais amechagua hapo. Amechagua marafiki zake. Juu ukiangalia kama hiyo kiti nini, hiyo Ministry ya Education, amechukua watu wake wale walikuwa chama yake, amechukua deputy, ndiye ameweka sasa education. Yeye anatudanganya. Na amerudia Kindiki, Duale. Mi naona ni wale watu wake tu. Ukiona jina ingine yao wamejificha nyuma. Hakuna kitu wameokota, wamechagua hapo. Angetuletea watu wengine wapya. Kuna watu wamesoma hapo nje.
President amechagua baraza lake la mawaziri. Ninaona amefanya marekebisho kidogo. Amejaribu, lakini kuna sehemu zingine sioni kama mimi alinifurahisha. Mi penye alinifurahisha ni upande wa education. Mzee alikuwa amelala kidogo. Huyu wakili mwenye ameweka, Julius Migos Ogamba, huyo ni mchapakazi, kwa sababu ninaona kuna kazi ingine alikuwa amepatiwa ya KenGen, naona alinyorosha kidogo huko. Kwa hivyo akiingia hapa, ninaona hii mambo ya education itabadilika kidogo. Mzee alikuwa mzuri, lakini kuna penye alikuwa analala kidogo kwa kazi. Aliwaachia huyu mwingine mwenye anamfuata, anafanya kazi kumliko, yeye ndio waziri. Anafaa afanye kazi vile Matiang'i alikuwa akifanya. So tunaomba wakili Ogamba Migos na yeye afanye vile Matiang'i alikuwa akifanya kazi.
Sacked the entire cabinet, but now it's like he has just given them a break. You know, it was just like a weekend break. It's just like an off. If he is returning the same people, some of them even to the same portfolios that they were fired from. So it can be seen as an insult to the Kenyans, and especially even a lot of them who have died simply because of the problems that we thought the president is serious. Clearly, he doesn't seem to be serious in addressing the problems we are having. Widely consulted with whom? Because the president, when he's consulting, he consults in private, but when he's acting and when we see things, he's acting in public. So we would have expected new blood, change. Clearly, these people have not done anything in the last 2 years that they have been in office. We needed a fresh start as a country, but he has taken us exactly back. Kindiki oversaw the killings that has been happening, for example. He's bringing him back to the same ministry.
Which even from the word go, many Kenyans didn't believe that he is fit for that ministry. That fellow is a lawyer.
Kama vijana walitaka hii uongozi iondolewe na yeye akaondoa hiyo, hangerudisha hapo, angeanza, angechagua upya.
Mimi na kwa maoni yangu naweza ambia vijana warudi kwa barabara, kwa sababu hata kuna kijana mmoja amechaguliwa na tuliyemwambia atupe hii cabinet yote chini.
Kwa hivyo tuligundua ya kuwa rais anasikiza maandamano kuliko maongeo. Kwa hivyo maandamano ni ile ile tu, irudi vile vile ilikuwa. Rais, mabunge, tunataka kuangalia kama mtapitisha hao watu, mjue sisi, nyinyi pia chuma chenyu ki motoni.
Mimi nashukuru our president, amefanya kazi ya maana sana na ameangalia nchi venye inafaa ikue. Kwa hivyo kama our former minister Linturi alikuwa na tashwishi kidogo kwa ministry yake, hapa amebadilisha. Tumeona Machogu pia kwa education alikuwa na dosari kidogo, amebadilisha.
Murkomen ni mtu wa Elgeyo Marakwet, at the same time ni mtu wa Baringo County. Tungeomba Bwana Rais, next batch consider Waziri Murkomen. Umeweka Duale mahali pake, ukaweka Kindiki mahali pake. Tungeonelea ungeweka Murkomen hapo bado because anaelewa hii Baringo vizuri sana vile wewe unaelewa Baringo.
Nataka kupongeza rais kwa kazi ambaye amefanya leo. Nasema rais, shukurani kwa kutoa waziri wako. Watu walikuwa wamengojea sana kwa muda, especially waziri wa defense, waziri wa interior, watu walikuwa wamengojea rais sana. Ile nimeona rais, pongezi kwa ile kazi umefanya. Nimeona hiyo waziri ambayo umewatoa rais, inaonesha uso ya Wakenya wote. Inaonesha kuwa wote ni uso wa Kenya. Tumeona umechagua kutoka Mount Kenya, tumeona umeweka kutoka Western, tumeona umeweka kutoka Nyanza, tumeona umeweka kutoka Rift Valley. Sisi tunasema pongezi rais kwa sababu umejumulisha Wakenya wote. Kwa sababu juzi ulisema ya kuwa utajumulisha Wakenya wote. Rais, nimeona ya kuwa umerudisha wengine wenye walikuwa, na wengi wenye umewarudisha walikuwa wachapakazi. Lakini rais, ningekuomba, kuna wengine ambao umewaacha nje, na mimi najua rais hauambiwi, unajua venye unafanya. Mimi ningeomba rais, especially wenye umewaacha nyuma na wamesimama na wewe, ningeomba rais warudishe. Sisi tunangojea hiyo ambaye utarudisha rais, ikuwe na uso ya Wakenya tena. Tunaomba rais uturudishie watu kama kina Murkomen, ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi. Na mimi nimeona umerudisha Kindiki, nimeona umerudisha hao wengine. Hao wengine ambao umesema utawaname next week rais, ningekuomba tafadhali rais, rudisha watu kama kina Murkomen.
Nimefurahi kwa sababu president amename mawaziri, kwa sababu hiyo kiti ilikuwa imekaa wazi, of which hata hii county haikukuwa sawa sawa. So leo tumefurahi kwa wale wamewataja, na tungependa kumwambia Ruto, kuna jina hatujasikia. Tungefurahi sana kama tungesikia jina ya Murkomen, kwa sababu hiyo ndio roho ya Baringo na Marakwet. Sisi kama wakaaji ya Baringo tunapenda Murkomen. Ametusaidia kwa vitu mingi, na tungependa consider yeye ampatie kiti kwa kati ya mawaziri. Na ile mawaziri yeye amepea kazi, naomba Ruto, hata kama umepea hawa mawaziri leo kazi, tafadhali uangalie kabisa, kwa sababu hii mawaziri unawapea kazi alafu wanaenda kulala, hatutaki sisi. Mpaka hata mawaziri wengine wanafika saa 11 kwa functions ya wananchi. Hiyo sisi tunakataa kabisa. Sasa tungependa uangalie kama mtu ameshindwa na kazi, kama waziri wako, toa yeye umweke, umreplace mwingine, hata kama amekaa mwezi moja, toa yeye na mweke mwingine mpya.